Amekuwa kwenye headline muda mrefu bwana Debora, na jina lake la kwanza linamata sana kwa sababu ndio jina linalotamkwa, lakini yule anaitwa Fernandez, anaitwa Debora Fernandez. Kwa hiyo Debora ndio jina ambalo limekiki sana. Anamudu sana kucheza katika eneo la kiungo wakati, kwa maana kwamba namba 8 kwa ajili ya kutengeneza kulinda pia namba 6 yake, lakini pia kusambaza upendo, mipira iwakute mawinga, lakini pia imkute namba 10 na kuweza kukill game. Lakini pia ana uwezo wa kucheza kama box to box, pia ana uwezo wa kucheza kama defensive midfielder. Kwa maana yeye binafsi bwana Debora Mavambo ana uwezo wa kuibeba ile Simba mabegani, na kwa sababu ukiangalia age yake pia umri wake ni miaka 22, bado young kabisa, 22, kwa maana ni umri tu wa kufanya kazi. Amezaliwa mwaka 2000 by the way, ana umri wa miaka 24, yes. Ukiangalia umri wake pia ni umri wa kufanya kazi. Amefaa vizuri sana kwa sababu amecheza maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia Debora ni mzaliwa wa Luanda, Angola, lakini yeye ni raia wa Kongo. Ukiangalia sasa ubora wake, ukijumlisha ubora wake pamoja na wachezaji waliopo, Debora ana ubora mkubwa sana kwa sababu tenki lake limejaa mafuta, ana composure, ana determination, ana skills, accuracy kwenye pasi zake za mwisho, lakini pia anajitwika mabomu. Kuna wakati ana risk taker na kuokoa mazingira magumu, na yeye anapambana kuhakikisha timu inafaa vizuri. Timu alizopita kafanya makubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba awamu hii inaenda kuwa timu tishio sana, kwa sababu huyu Debora huyu kule alikotoka alikuwa anaziba kweli kweli mianya, na alikuwa anaifanya timu iwe na balance, kwa sababu mbele watu wanashambulia kwa uhuru kwa sababu yupo yeye pale kati, nyuma ulinzi unaimarishwa kwa sababu pia alikuwa na uwezo wa kucheza kama box to box, anagusa na kuachia, anagusa na kuachia, anapanda anashuka, anapanda anashuka, na hiyo age yake inamruhusu yeye kucheza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukiangalia ubora wake na umri na skills alizonazo, intelligent play, unaweza ukagundua kwamba Simba wamepata chuma kweli kweli. Kwangu mimi Debora ni miongoni mwa wachezaji bora sana, na katika eneo hilo la kiungo wa kati Simba wamelamba dume. Naona kabisa kwamba wanaenda kutisha kwa sababu unampata Debora ambaye wengi walikuwa wanamtamani, vilabu vingi sana vilikuwa vinamtaka, lakini Simba wamewini hilo bato na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kumalizana naye. Na leo habari iliyopo ni Debora. Debora ndo anazungumzwa, Debora anazungumzwa. Niwaambie kitu kimoja, watu wanasema kwamba oh, majina sijui nini, alikuja hapa Joyce Lomalisa Mutambala na nini, lakini hayo ni majina tu. Kila nchi ina desturi ya majina yake. Kongo pale Joyce ni jina la mwanaume, wanaweza akatumia wote Joyce Lomalisa. Debora pia ni jina la kike, lakini wanatumia wanaume kule, sio jina alichezi. Kinachocheza ni mchezaji mwenyewe, mchezaji ndo anaocheza. Kwa ukiangalia hapo unagundua kabisa kwamba Simba wametengeneza timu, na huyu kocha aliyoingia kwa sasa bwana Fadlu, David Fadlu anapenda kutumia 4 2 3 1, kwa maana mfumo wa 4 2 3 1, kwa maana nyuma mabeki wanne wote, alafu juu viungo wawili, alafu mbele pale katika eneo la ushambuliaji wa attacking midfielders wanatia watatu na mshambuliaji mmoja, kwa maana kwamba utagundua kabisa eneo la goalkeeping pale atasimama pale pale mwamba wa kuitwa Ayub Lakredi, Zimbo Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe, Show me the way. Hapo pale juu unamtia sasa mwamba anaitwa Augustine Okejepha. Yuko ni kikosi cha hatari sana. Augustine Okejepha mbele kiungo mkabaji. Juu yake ndo unamtia Debora. Ngoma na wenzake watasubiri tu benchi ya awamu hii, kusema ukweli, kwa sababu viuma vilivyoingia ni mashine za kazi. Tia pale Debora Mavambo pamoja na mwamba kuitwa Augustine Okejepha. Mbavu ya kulia right wing namweka Kibu Dennis, kushoto namtia zangu Joshua Mutale, pale kati namtia mwamba kabisa MVP wa Ivory Coast, mwamba kabisa wa kuitwa Jean Charles Ahoua, anakaa kama namba 10 pale, alafu juu kabisa anamaliza Steven Desse Mukwala, alafu nje una watu pia una mali za kucheza. So to me ni miongoni mwa sajili bora sana, kwa sababu pia Elia Mpanzu anatajwa, huenda akajaa pale na akakamilisha usajili huo na mambo yake yakaenda sawa sawa. Kuna mabeki pia wametajwa ambao wanaenda pale, baadaye tutakupa listi hiyo. Na miongoni mwa mabeki ambao wamezungumzwa sana mpaka sasa, ndugu yangu, ni beki moja ambaye unaambiwa ameshamalizana naye, swala ni yeye tu kutangazwa.
Nani huyo?
Kwa maana ni swala la wao tu Simba kumtangaza, kwa maana tayari wameshamalizana naye.
Tupe friji, tupe friji.
Kinachosubiriwa tu ni mwamba huyu kwenda kutangazwa.
Nani?
Huyu beki bwana ni mashine kweli kweli, unaitaka uifahamu, hautaki kupoteza muda.
Hapo friji.
Yaani nataka mapema mapema kabisa. Ibeki kitasa kabisa hili. Ni mali hiyo. Kwa hiyo hii mali inavutua pale, tunazungumza mambo mengine kabisa kwa sababu mnyama ameamua na amedhamiria.
Wape free.
Mbona una haraka? Unataka friji haraka haraka, upoi, hautaki kupoa.
Kabla hujamtaja huyo beki, ujio wa Debora kwenye safu ya kiungo pale haitaleta challenge kwa kiungo Punda Mzamiru?
Of course Mzamiru Yassin hajawahi kupata challenge kwa sababu mara nyingi anacheza kama mchezaji wa akiba, sio mchezaji wa first 11. Kwa hiyo Mzamiru Yassin nafasi yake bado ipo, hakuna kiungo yote ambaye anaweza akaenda kuathiri nafasi ya kiungo Punda, sababu kiungo Punda amekuwa akitumika zaidi kama punda, maana yeye anatokea bench na anaenda kuifanya kazi yake kwa ustadi mkubwa kweli kweli, na hakuna wa kumzuia Mzamiru Yassin Said Selemba pale anapokuwa kwenye ubora wake. So to me hakuna challenge ambayo anaenda kuipata kwa sababu Debora yuko pale, Fabrice Ngoma yuko pale, Kanuti yuko pale, ila nimeambiwa Abubakar Sando watamuacha. Kwa hiyo unaangalia, unagundua wote, toa chuma eka chuma, na hiyo ndio faida ya timu kubwa. Timu kubwa siku zote wanasema timu kubwa lazima iwe na wachezaji wakubwa. Anayeanza na anayetokea nje wote wanatakiwa wawe na uwezo unaofanana. Sio anayeanza na kuwa na uwezo kuliko aliyoko sub. Na maana hiyo sio timu sasa. Sababu mwisho wa siku mmoja akiumia, nani anaenda kumpa nafasi? Ndio unakuta unaingiza timu wachezaji ambao wanakuja kupigwa kwa sababu hawana hiyo experience, hawana ushindani, hawana hiyo exposure, inawaletea shida kweli kweli katika maeneo hayo. Lazima uwe na wachezaji wanaofanana. Unavotoa winga inabidi uweke winga mashine kweli kweli. Unavotoa namba 10 weka namba 10 mkali kweli kweli. Unapotoa forward tia forward chuma kweli kweli. Unapotoa winga kushoto tia winga. Kiungo wa kati tia kiungo chuma. Kiungo mkabaji tia kiungo kweli kweli. Kwa hiyo unaona ndio maana katika eneo la kiungo wa chini sasa hivi ukiachana na Augustine Ogejepa, tayari wanaye mwamba Abdulrazak Hamza. Hamza yule anaweza akacheza namba 4 na namba 5 vizuri sana, lakini pia ni mzuri pia anaweza kazima namba 6. Kwa hiyo wana faida wachezaji wanaweza kacheza kila maeneo, na hiyo ndio faida ya Simba. Taarifa inasema kwamba Simba wamekamilisha usajili wa beki wa kati wa SuperSport United na timu hiyo tushaitaja kama unakumbuka, lakini kuna beki pia anaguswa guswa sana, nikasema huyu ni muhimu pia watu
Taja.
waweze kumfahamu. Nataka tumweke hewani mapema mapema.
Tupe friji.
Friji alipoi saa moja bado kidogo.
Saa moja bado.
Nilikuwa natamani zaidi pengine nilikuwa natamani pengine sawa sawa, nilikuwa natamani pengine au wengine tuwalete kwenye friji kama friji ili waweze kwenda sawa, kwa sababu Yanga pia wana story, sijui unajua hilo.
Sawa, tuhamie upande wa pili kwa Yanga.
Nataka hiyo tuje tuwape baadaye tukiwa tumetulia zetu. Unataka upande wa nani?
Upande wa pili kwa Yanga.
Wa Yanga Afrika.
Yeah. Anatajwa sana Jean Baleke.
Yan Otto Baleke. Yan Otto Baleke ni miongoni mwa wachezaji bora sana, na mpaka sasa hivi taarifa zinasema kwamba Yan Baleke tayari na Yanga mambo safi.
Eh?
Yan Baleke naambiwa tayari na Yanga Afrika mambo ni bulbul. Unaona bwana. Yan Otos Baleke naambiwa na Young Africans mambo tayari. Kinachosubiriwa ni yeye kwenda kuangalia je, ni partnership yake atakuwa na nani kati ya Mwamba, Prince Mpumelelo, sasa Prince anacheza namba 9 au Gede anaondoka.
Anaondoka?
Gede anaondoka. Gede anaondoka, kwa hiyo anaingia Mwamba sasa. Taalamu Yan Otos Baleke ameshamalizana kabisa na Yanga, anapewa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kumnunua kabisa. Kwa hiyo anapewa na TP Mazembe kwa mkopo, sio kwa kumnunua. Kumbuka TP Mazembe alimpeleka mchezaji huyo Al Ahli Tripoli ya pale Libya kwa mkopo, lakini kwa sasa pia Yanga nao wanamhitaji mchezaji huyo kwa mkopo ili basi mambo yao yaweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema dili la Jean Baleke tayari limeshatiki, kinachosubiriwa ni mchezaji mwenyewe kuanza kukidimua uwanjani. Yan Othos Baleke miongoni mwa wachezaji tishio sana, wachezaji bora ambao kwa Simba alicheza msimu uliopita, nakumbuka kabla hajaondoka msimu wake wa kwanza aliingia dirisha dogo, katika mechi chache alizocheza alifunga goli 10. Sio mchezaji wa kawaida kufunga goli 10 kwenye dirisha dogo, sio mchezaji wa kawaida. Msimu uliofuata Mwamba alipiga goli zake 8, mechi chache sana amecheza na ameondoka zile goli 8 karibia zisifikiwe, akaja akafunga goli 10 plus ndo akafunga Saidoni Manzokiza. Lakini angalia namna ambavyo alikuwa anacheza, kwa maana anaenda Yanga ambayo Imesheheni nyota wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mwisho. Kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, ukiangalia Khalid Aucho anapiga pasi, alafu kuna Max Nzengeli pia, wote hao wanapiga pasi za maana sana. Sasa Jean Baleke alichokuwa anakosa Simba ni yule mtu wa kumpikia chakula kizuri, yaani kumtengea. Alikuwa anapambana enda kukaba chini kuleta mashambulizi, kukaba chini kuleta mashambulizi. Lakini kwa sasa yeye mwenyewe anapambana kwenda kuhakikisha anafanyaje, anasubiria tu pale namba 9 yake, anatengenezewa chakula, anawekewa, anapiga, na ana manguvu kweli kweli yule. Akiweza kuamua kuondoka na kijiji anaondoka nacho, akiamua kufunga kwa mbali anafunga, akiamua kufunga kwa kichwa anafunga, akiamua kupiga kwa mashuti anapiga, lakini akiamua kuchenga pia anakuchenga na anakufunga vile vile. Kwa hiyo Yanga inaweza ikawa na kikosi tishio sana, tishio sana, kwa sababu eneo la mbele Jean Baleke, una Prince Dube, una Clement Mzize, alafu ukiangalia attacking midfielder una Aziz Ki, una Chama, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pia. Unategemea nini? Eneo la chini beki ya kushoto yuko Chadrack Boka, alafu unaangalia kitu gani? Kwa maana kwamba timu imeimarika, timu ina balance ya kutosha, unaweka chuma, unatia chuma. So to me Yanga wanaboresha, sio kwamba Yanga wanasajili, Yanga wanajazia jazia ili kuona timu yao inakuwa bora zaidi. Kwangu mimi Jean Baleke ni mchezaji mzuri tu. Simba pale ni mchezaji alikosa tu ile morali, kwa maana motivation, na timu kwa ujumla ilikuwa iko down sana. Kila mchezaji wa Simba alikuwa yuko chini sana kwa kupambana. Kwa hiyo hata mchezaji mzuri vipi hawezi kaonekana kwenye ubora. Kwangu mimi naweza nikasema ni usajili mzuri, tusubiri kuona pale ambapo ataanza kutumika. Kwa hiyo wakaleta wachezaji kama Tadeo Lwanga, naye pia akafanya vizuri katika eneo lake. Simba akatoa mataji, na nakumbuka kipindi cha Tadeo Lwanga Simba waliweza kufanikiwa kumfunga Yanga. Tadeo alifunga goli, unajua ni kiungo mkabaji, lakini pia alifunga goli katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Simba walikuwa na viungo wakabaji wazuri sana, kwa maana James Kotei, baadaye Gerson Fraga, baadaye Tadeo Lwanga. Lakini tangu Tadeo Lwanga aondoke Simba hawakuwahi kupata defensive midfield, yani kiungo mzuiaji pase, kwa maana kwamba walikuwa na struggle katika eneo hilo. Kila kiungo anayemleta anacheza box to box, anakuwa kiungo wa kati, lakini huku nyuma amekuwa akiruhusu sana magoli kwa sababu hakuna ule kiungo mkabaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuilinda vizuri eneo lake la ulinzi, na ndio maana Simba alikuwa akipoteza sana kwa idadi kubwa. Pia wanaruhusu, wanaweza kufunga magoli mengi afu akaruhusu pia idadi kubwa magoli. Wamempata bwana mdogo mwenye umri wa miaka 20 anaitwa Augustine Okejepha. Augustine Okejepha huyu ni raia kutokea Nigeria, ni nyota huyu ambaye ametoka katika kikosi cha timu ya Rivers United na amefanya vizuri sana kule, kwa sababu huyu akiwa katika eneo lake la ulinzi amekuwa na umaridadi mkubwa na umahiri mkubwa wa kuzuia, kwa maana kwamba kuilinda vizuri eneo lake la ulinzi, kwamba mabeki wa kati lakini pia na goalkeeper, na ni mzuri sana kuanzisha pia mashambulizi, kwa maana kupiga long range pass zile ambazo zinafika kwa wakati kwa wahusika. Lakini pia amefanya makubwa kwa sababu akiwa Rivers United amechukua tuzo ya mchezaji bora katika miezi miwili, yani kwa maana mwezi na mwezi mwingine, kwa maana mwamba amechukua tuzo zile mfululizo ya kuwa mchezaji bora. Lakini sasa rekodi zake zinasema katika michuano ya Confederation, kombe la shirikisho Afrika, yeye pia alifunga goli katika mechi mbili alizocheza. Okejepha pia alifunga bao moja, kwa maana naye pia alisaidia timu yake kufanya vizuri. Na ukiangalia yeye binafsi ni miongoni mwa pure talent katika eneo hilo la ukabaji, lakini pia ni yule ambaye ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinafika. Lakini pia faida yake nyingine ni kwamba anajua kunusa hatari. Alafu kingine pia ni mchezaji ambaye anajua kunusa hatari, alafu wanasema pia ni wale risk taker. Katika mazingira magumu Okejepha yeye anaweza akaingiza mguu wala sio na shaka yoyote. Amechukua tuzo ya MVP kwa maana mchezaji bora wa msimu uliopita 2023-24 pale nchini Nigeria katika ligi ya Nigeria, kwa maana kwamba ni MVP. Sasa Simba tayari wana ma MVP watatu, kwa maana Che Malone Fondoh alichukua kule Cameroon akitokea Coton Sport, baadaye wamemleta hapa, tunaona juzi tu hapa ameingia mtaalamu huyu anaitwa Jean Charles Ahoua. Huyu pia ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita. Sasa wamemleta pia mwamba huyu hapa Okejepha, pia yeye ni MVP, akichukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu pale nchini Nigeria. So ni usajili mzuri sana ambao umezingatia matakwa ya klabu na ripoti ya kocha, kwa sababu ripoti ilikuwa inataka eneo la kiungo apatikane kiungo mkabaji kweli kweli ambaye Atafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa, kwa maana kuilinda zaidi safu yake ya ulinzi ili kuhakikisha timu inapopata magoli mengi pia iweze kuruhusu magoli machache na mwisho wa siku kusucceed au kufanya vizuri pia. Mpaka sasa Simba ameshasajili wachezaji wa kigeni tayari wameshatambulishwa wanne, kwa maana ametambulishwa Steven Desse Mukwala striker, pia ametambulishwa Joshua Mutale ni winga, pia ametambulishwa Charles Ahoua ambaye huyu pia ni attacking midfielder ambaye ni namba 10, alienda kumvua namba Mwamba Lusaka Chama Clatous ambaye amehamia zake Yanga Afrika. Sasa ameletwa huyu anaitwa Okejepha, ni Augustine Okejepha kutokea Rivers United ya Nigeria. Kwa hiyo wachezaji wa kimataifa wanne ukijumlisha na wengine waliotangazwa unapata jumla ya wachezaji sita, kwa maana kwamba Blazaki Hamza, lakini pia Valentino Mashaka ambaye naye wameshamtangaza pale, Valentino kutokea pale Geita Gold FC. Kwa hiyo ukiangalia sajili za nje wachezaji wa professional Simba wamezingatia, na mimi naweza kusema wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kila mchezaji aliyoingia pale ukiangalia kwenye kikosi alikotoka alikuwa anapata nafasi ya moja kwa moja kuanza kwenye kikosi, lakini pia walikuwa wanapata faida kubwa sana ya kuweza kucompete hata ubora, kwa maana kwamba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi fulani. Lakini pia tazama MVP Jean Charles Ahoua, nimekutajia ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kwa maana MVP ina maana yeye amekuwa ndo top performer, alikuwa na performance bora sana kwenye msimu kuliko mchezaji yeyote kwenye ligi ya Ivory Coast, ambaye ina kina Serge Pokou, ina Sakara Karamoko, kina Traore na wengine wengi wale wa ASEC Mimosas, lakini still bado amechukua Jean Ahoua kutokea Stella Abidjan. Lakini pia wakati huo namzungumzia sasa bwana mdogo mwamba kweli kweli wa kukata umeme, wanasema ile ni mashine kweli kweli, Augustine Okejepha ambaye yeye anazima sana katika eneo la ulinzi kuhakikisha timu yake ya Simba inafanya vizuri, hairuhusu kushambuliwa, lakini pia anaanzisha pia mashambulizi. So to me wamezingatia zaidi matakwa ya benchi lao la ufundi, wanataka maeneo yapi yazibwe, na amezibwa. Kwa hapa lazima nimpongeze Mohamed Dewji kwa sababu amekubali kutoa pesa. Unajua mwanzo Simba wachezaji wengi sana walikuwa wanaingia, lakini walikuwa hawana viwango vya kuvaa jezi ya Simba kwa sababu walikuwa wanakuja kuchukua pesa na kuondoka. Lakini kwa sasa wanaletwa vijana. Ukiangalia mpaka sasa hivi huyu Okejepha ana umri wa miaka 20. Valentino Mashaka ana 18 kwenye passport, lakini ukirejea unakuta ana miaka zaidi ya 18. Haya, angalia Lameck Lawi ana miaka 19. Angalia pale unaona, ukiangalia unamuona mchezaji kama Jean Ahoua ana miaka yake 22. Ukiangalia juu kule unamkuta huyu mwamba anaitwa Joshua Mutale ana miaka 22. Juu pale striker unampata mwamba anaitwa Steven Desse Mukwala na miaka 24. Kwa mpaka sasa kuna miaka 19, miaka 18, miaka 20, miaka 22, miaka 22 tena, miaka 24. Hakuna miaka 25 wala 26 wala 27. Kwa nini? Wamezingatia, wanataka kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa shindani, kikosi cha wachezaji ambao wanapambana. Wao wenyewe tu wanataka wa fulfill ndoto zao ndani ya klabu. Wao wenyewe tu wanataka kujitengenezea mazingira waonekane huko mbele. Ndio maana unaona wanapewa mikataba miaka mitatu. Maana huyo Okejepha pia huyu kiungo wa chini mkabaji ambaye nimemtaja Augustine Okejepha kutokea Rivers United ya Nigeria amepewa mkataba wa miaka mitatu. Kwa maana kwamba sasa hivi wachezaji wanapewa miaka mitatu mitatu kutokana pia na age yao. Simba anaweza akapata hiyo faida kwa sababu akiwaka msimu mmoja tu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wachezaji hao wanaweza wakauzwa kwa pesa nyingi sana kwa sababu watakuwa wameonyesha uwezo. Haya, wanatakiwa let's say labda na Ahly, wanatakiwa na Wydad Casablanca, labda Raja, sijui wanatakiwa na timu zote au wanatakiwa nje ya nchi Ulaya huko. Na maana Simba wanapata mpunga mrefu. Kwa hiyo awamu hii wameamua kuingia sokoni na kuacha bla bla na kwenda kufanya kazi. Kwa hiki lazima tuwapongeze viongozi wa Simba, na leo hii nakwambia hii kwa sauti tu kubwa kwamba tangu hizi sajili zimeanza kufanyika nzuri za kuvutia, ma MVP wanatoka kwenye kikosi cha Simba, hakuna shabiki yoyote amemtupia tena lawama Murtaza Mangungu.
Kwa nini?
Mpaka sasa hivi Murtaza Mangungu hajasemwa tena kwamba Murtaza Mangungu hatumtaki na nini. Unaona mashabiki sasa hivi wanamsifia na wanafurahia. Kwa nini? Wanaona Simba kuna utulivu, kazi inafanyika, Mangungu anapiga kazi. Hapo nyuma walikuwa wanamtupia lawama Mangungu kwa sababu timu ilikuwa haipati matokeo na nini, usajili mbovu. Lakini unapokuwa unafanya usajili mzuri hata mashabiki wanaridhika. Na maana kwamba kiongozi yote lazima apewe maua yake. Kwa hiyo leo hii huoni mashabiki wa Simba wakimtupia lawama Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba. Lakini timu ikianza kufanya vibaya watamtupia lawama Mangungu.
Badala watupie lawama wote ambao wamehusika kwenye usajili na kuendesha timu, watamtupia mtu mmoja tu ambaye ni Mangungu. So to me, nawaambia wana Simba wawe na utulivu, wanajenga timu yao na naona future inakuja, kwa maana wanasema future is bright, kwa sababu siku za mbele wanaweza wakaenda mbali zaidi, kwa sababu wanatengeneza kikosi cha wachezaji wenye damu changa ambao wanakuja kucompete kwenye ligi ya kandanda Tanzania pamoja na michuano ya kimataifa.
Bwana Debora anatajwa kwenye tetesi za Simba.
Debora Fernandez Mavambo anatajwa na huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao baadaye huenda wakatangazwe leo, kwa sababu tunaona amekuwa kwenye headline muda mrefu bwana Debora, na jina lake la kwanza linamata sana kwa sababu ndio jina linalotamkwa, lakini yule anaitwa Fernandez, anaitwa Debora Fernandez. Kwa hiyo Debora ndio jina ambalo limekiki sana. Anamudu sana kucheza katika eneo la kiungo wakati, kwa maana kwamba namba 8 kwa ajili ya kutengeneza kulinda pia namba 6 yake, lakini pia kusambaza upendo, mipira iwakute mawinga, lakini pia imkute namba 10 na kuweza kukill game. Lakini pia ana uwezo wa kucheza kama box to box, pia ana uwezo wa kucheza kama defensive midfielder. Kwa maana yeye binafsi bwana Debora Mavambo ana uwezo wa kuibeba ile Simba mabegani, na kwa sababu ukiangalia age yake pia umri wake ni miaka 22, bado young kabisa, 22, kwa maana ni umri tu wa kufanya kazi. Amezaliwa mwaka 2000 by the way, ana umri wa miaka 24, yes. Ukiangalia umri wake pia ni umri wa kufanya kazi. Amefaa vizuri sana kwa sababu amecheza maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia Debora ni mzaliwa wa Luanda, Angola, lakini yeye ni raia wa Kongo. Ukiangalia sasa ubora wake, ukijumlisha ubora wake pamoja na wachezaji waliopo, Debora ana ubora mkubwa sana kwa sababu tenki lake limejaa mafuta, ana composure, ana determination, ana skills, accuracy kwenye pasi zake za mwisho, lakini pia anajitwika mabomu. Kuna wakati ana risk taker na kuokoa mazingira magumu, na yeye anapambana kuhakikisha timu inafaa vizuri. Timu alizopita kafanya makubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba awamu hii inaenda kuwa timu tishio sana, kwa sababu huyu Debora huyu kule alikotoka alikuwa anaziba kweli kweli mianya, na alikuwa anaifanya timu iwe na balance, kwa sababu mbele watu wanashambulia kwa uhuru, kwa sababu yupo yeye pale kati, nyuma ulinzi unaimarishwa, kwa sababu pia alikuwa na uwezo wa kucheza kama box to box, anagusa na kuachia, anagusa na kuachia, anapanda anashuka, anapanda anashuka, na hiyo age yake inamruhusu yeye kucheza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukiangalia ubora wake na umri na skills alizonazo, intelligent play, unaweza ukagundua kwamba Simba wamepata chuma kweli kweli. Kwangu mimi Debora ni miongoni mwa wachezaji bora sana, na katika eneo hilo la kiungo wa kati Simba wamelamba dume. Naona kabisa kwamba wanaenda kutisha, kwa sababu unampata Debora ambaye wengi walikuwa wanamtamani, vilabu vingi sana vilikuwa vinamtaka, lakini Simba wamewini hilo bato na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kumalizana naye. Na leo habari iliyopo ni Debora. Debora ndo anazungumzwa, Debora anazungumzwa. Niwaambie kitu kimoja, watu wanasema kwamba oh, majina sijui nini, alikuja hapa Joyce Lomalisa Mutambala na nini, lakini hayo ni majina tu. Kila nchi ina desturi ya majina yake. Kongo pale Joyce ni jina la mwanaume, wanaweza kutumia wote Joyce Lomalisa. Debora pia ni jina la kike, lakini wanatumia wanaume kule, sio jina alichezi. Kinachocheza ni mchezaji mwenyewe, mchezaji ndo anaocheza. Kwa ukiangalia hapo unagundua kabisa kwamba Simba wametengeneza timu, na huyu kocha aliyoingia kwa sasa bwana Fadlu, David Fadlu anapenda kutumia 4 2 3 1, kwa mfumo wa 4 2 3 1, kwa maana nyuma mabeki wanne wote, alafu juu viungo wawili, alafu mbele pale katika eneo la ushambuliaji wa attacking midfielders wanatia watatu na mshambuliaji mmoja, kwa maana kwamba utagundua kabisa eneo la goalkeeping pale atasimama pale pale mwamba wa kuitwa Ayub Lakredi, Zimbo Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe, Show Me the Way. Hapo pale juu unamtia sasa mwamba anaitwa Augustine Okejepha. Yuko ni kikosi cha hatari sana. Augustine Okejepha mbele kiungo mkabaji. Juu yake ndo unamtia Debora. Ngoma na wenzake watasubiri tu benchi ya awamu hii, kusema ukweli, kwa sababu vyuma vilivyoingia ni mashine za kazi. Tia pale Debora Mavambo pamoja na mwamba kuitwa Augustine Okejepha. Mbavu ya kulia right wing namweka Kibu Dennis, kushoto namtia zangu Joshua Mutale, pale kati namtia mwamba kabisa MVP wa Ivory Coast, mwamba kabisa wa kuitwa Jean Charles Ahoua, anakaa kama namba 10 pale, alafu juu kabisa anamaliza Steven Desse Mukwala, alafu nje una watu pia una mali za kucheza. So to me ni miongoni mwa sajili bora sana, kwa sababu pia Elia Mpanzu anatajwa, huenda akajaa pale na akakamilisha usajili huo na mambo yake yakaenda sawa sawa. Kuna mabeki pia wametajwa ambao wanaenda pale, baadaye tutakupa listi hiyo. Na miongoni mwa mabeki ambao wamezungumzwa sana mpaka sasa, ndugu yangu, ni beki moja ambaye unaambiwa ameshamalizana naye, swala ni yeye tu kutangazwa.
Nani huyo?
Kwa maana ni swala la wao tu Simba kumtangaza, kwa maana tayari wameshamalizana naye.
Tupe friji, tupe friji.
Kinachosubiriwa tu ni mwamba huyu kwenda kutangazwa.
Nani huyo?
Huyu beki bwana ni mashine kweli kweli, unaitaka uifahamu, hautaki kupoteza muda.
Wape friji.
Yaani unataka mapema mapema kabisa. Ibeki kitasa kabisa, hili ni mali hiyo. Kwa hiyo hii mali inavutua pale, tunazungumza mambo mengine kabisa, kwa sababu mnyama ameamua na amedhamiria.
Wape friji.
Mbona una haraka? Unataka friji haraka haraka, upoi, hautaki kupoa.
Kabla hujamtaja huyo beki, ujio wa Debora kwenye safu ya kiungo pale haitaleta challenge kwa kiungo Punda Mzamiru?
Of course Mzamiru Yassin hajawahi kupata challenge kwa sababu mara nyingi anacheza kama mchezaji wa akiba, sio mchezaji wa first 11. Kwa hiyo Mzamiru Yassin nafasi yake bado ipo, hakuna kiungo yote ambaye anaweza akaenda kuathiri nafasi ya kiungo Punda, sababu kiungo Punda amekuwa akitumika zaidi kama punda, maana yeye anatokea bench na anaenda kuifanya kazi yake kwa ustadi mkubwa kweli kweli, na hakuna wa kumzuia Mzamiru Yassin Said Selemba pale anapokuwa kwenye ubora wake. So to me hakuna challenge ambayo anaenda kuipata kwa sababu Debora yuko pale, Fabrice Ngoma yuko pale, Kanuti yuko pale, ila nimeambiwa Abubakar Sarr ndo watamuacha. Kwa hiyo unaangalia, unagundua wote, toa chuma ika chuma, na hiyo ndio faida ya timu kubwa. Timu kubwa siku zote wanasema timu kubwa lazima iwe na wachezaji wakubwa. Anayeanza na anayetokea nje wote watakiwa wawe na uwezo unaofanana. Sio anayeanza na kuwa na uwezo kuliko aliyoko sub. Na maana hiyo sio timu sasa. Sababu mwisho wa siku mmoja akiumia, nani anaenda kumpa nafasi? Ndio unakuta unaingiza timu wachezaji ambao wanakuja kupigwa kwa sababu hawana hiyo experience, hawana ushindani, hawana hiyo exposure, inawaletea shida kweli kweli katika maeneo hayo. Lazima uwe na wachezaji wanaofanana. Unavotoa winga inabidi uweke winga mashine kweli kweli. Unavotoa namba 10 weka namba 10 mkali kweli kweli. Unapotoa forward tia forward chuma kweli kweli. Unapotoa winga kushoto tia winga. Kiungo wa kati tia kiungo chuma. Kiungo mkabaji tia kiungo kweli kweli. Kwa hiyo unaona ndio maana katika eneo la kiungo wa chini sasa hivi ukiachana na Augustine Ogejepa, tayari wanaye mwamba Abdulrazak Hamza. Hamza yule anaweza akacheza namba 4 na namba 5 vizuri sana, lakini pia ni mzuri pia anaweza kazima namba 6. Kwa hiyo wana faida wachezaji wanaweza kacheza kila maeneo, na hiyo ndio faida ya Simba. Taarifa inasema kwamba Simba wamekamilisha usajili wa beki wa kati wa SuperSport United na timu hiyo tushaitaja kama unakumbuka, lakini kuna beki pia anaguswa guswa sana, nikasema huyu ni muhimu pia watu
Mtaje.
waweze kumfahamu. Nataka tumweke hewani mapema mapema.
Tupe friji.
Friji alipoi saa moja bado kidogo.
Saa moja bado.
Nilikuwa natamani zaidi pengine nilikuwa natamani pengine sawa sawa, nilikuwa natamani pengine au wengine tuwalete kwenye friji kama friji ili waweze kwenda sawa, kwa sababu Yanga pia wana story, sijui unajua hilo.
Sawa, tuhamie upande wa pili kwa Yanga.
Nataka hiyo tuje tuwape baadaye tukiwa tumetulia zetu. Unataka upande wa nani?
Upande wa pili kwa Yanga.
Wa Yanga Afrika.
Yeah. Anatajwa sana Jean Baleke.
Yan Otto Baleke. Yan Otto Baleke ni miongoni mwa wachezaji bora sana, na mpaka sasa hivi taarifa zinasema kwamba Yan Baleke tayari na Yanga mambo safi.
Eh?
Yan Baleke naambiwa tayari na Yanga Afrika mambo ni bulbul. Unaona bwana. Yan Otos Baleke naambiwa na Young Africans mambo tayari. Kinachosubiriwa ni yeye kwenda kuangalia je, ni partnership yake atakuwa na nani kati ya Mwamba, Prince Mpumelelo, sasa Prince anacheza namba 9 au Gede anaondoka.
Au je. Anaondoka?
Gede anaondoka. Gede anaondoka, kwa hiyo anaingia Mwamba sasa. Taalamu Yan Otos Baleke ameshamalizana kabisa na Yanga, anapewa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kumnunua kabisa. Kwa hiyo anapewa na TP Mazembe kwa mkopo, sio kwa kumnunua. Kumbuka TP Mazembe alimpeleka mchezaji huyo Al Ahli Tripoli ya pale Libya kwa mkopo, lakini kwa sasa pia Yanga nao wanamhitaji mchezaji huyo kwa mkopo ili basi mambo yao yaweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema dili la Jean Baleke tayari limeshatiki, kinachosubiriwa ni mchezaji mwenyewe kuanza kukidimua uwanjani.
Yan Othos Baleke miongoni mwa wachezaji tishio sana, wachezaji bora ambao kwa Simba alicheza msimu uliopita, nakumbuka kabla hajaondoka msimu wake wa kwanza aliingia dirisha dogo, katika mechi chache alizocheza alifunga goli 10. Sio mchezaji wa kawaida kufunga goli 10 kwenye dirisha dogo, sio mchezaji wa kawaida. Msimu uliofuata Mwamba alipiga goli zake 8, mechi chache sana amecheza na ameondoka zile goli 8 karibia zisifikiwe, akaja akafunga goli 10 plus ndo akafunga Saido Ntibazonkiza. Lakini angalia namna ambavyo alikuwa anacheza, kwa maana anaenda Yanga ambayo imesheheni nyota wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mwisho. Kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, ukiangalia Khalid Aucho anapiga pasi, alafu kuna Max Nzengeli pia, wote hao wanapiga pasi za maana sana. Sasa Yan Baleke alichokuwa anakosa Simba ni yule mtu wa kumpikia chakula kizuri, yani kumtengea. Alikuwa anapambana enda kukaba chini kuleta mashambulizi, kukaba chini kuleta mashambulizi. Lakini kwa sasa yeye mwenyewe anapambana kwenda kuhakikisha anafanyaje, anasubiria tu pale namba 9 yake, anatengenezewa chakula, anawekewa, anapiga. Na ana manguvu kweli kweli yule. Akiweza kuondoka na kijiji anaondoka nacho, akiamua kufunga kwa mbali anafunga, akiamua kufunga kwa kichwa anafunga, akiamua kupiga kwa mashuti anapiga, lakini akiamua kuchenga pia anakuchenga na anakufunga vile vile. Kwa hiyo Yanga inaweza ikawa na kikosi tishio sana, tishio sana, kwa sababu eneo la mbele Yan Baleke, una Prince Dube, una Clement Mzize, alafu ukiangalia attacking midfielder una Aziz Ki, una Chama, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pia. Unategemea nini? Eneo la chini beki ya kushoto yuko Chadrack Boka, alafu unaangalia kitu gani? Kwa maana kwamba timu imeimarika, timu ina balance ya kutosha, unaweka chuma, unatia chuma. So to me Yanga wanaboresha, sio kwamba Yanga wanasajili, Yanga wanajazia jazia ili kuona timu yao inakuwa bora zaidi. Kwangu mimi Jean Baleke ni mchezaji mzuri tu. Simba pale ni mchezaji alikosa tu ile morali, kwa maana motivation, na timu kwa ujumla ilikuwa iko down sana. Kila mchezaji wa Simba alikuwa yuko chini sana kwa kupambana. Kwa hiyo hata mchezaji mzuri vipi hawezi kaonekana kwenye ubora. Kwangu mimi naweza nikasema ni usajili mzuri, tusubiri kuona pale ambapo ataanza kutumika.
Shukrani.